Yes, maandalizi yanakwenda vizuri na leo tumekuja kwenye session yetu ya mwisho hapa kwenye uwanja wa Julai 5. Ni session ya mwisho kabisa ya kiufundi ambayo kanuni za mashindano zimeelekeza, na namshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu yote iko fit hapa, wachezaji wote wako fit tukimwondoa Shadrack Boka ambaye yeye ndio hajaweza kutrain na timu pamoja, lakini wengine wote wako fiti, na yategemea sasa mwalimu machaguzi yake kulingana na utimamu wa mwili wa wachezaji, kwa sababu kuna ambao wametoka majeruhi, mwalimu anaweza asiwariski akaamua aanze na wengine. Kwa hiyo tuwakia ni yeye kufanya maamuzi, lakini kwetu sisi tunasubiri kupata feedback kutoka kwake kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho. Kila kitu kiko sawa, na mshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa. Morali ya wachezaji iko juu, viongozi wameshafika hapa, hamasa ni kubwa vile vile. Kwa hiyo naamini kabisa tukiamka salama na hali ikibaki hivi hivi, basi inshallah matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wetu. Naona leo kitu tofauti kwa sababu siku ya kwanza players walikuwa wanajitafuta, kuna wengine walikuwa wametrain mpaka na makoti, lakini leo naona they are very comfortable, wana enjoy. Sijasikia hata mmoja akilalamika kuhusu baridi. Pengine hali ya hewa leo sio mbaya sana kama ilivyokuwa juzi, lakini kuna faida nimeanza kuiona ya kuwahi, kwa maana ya wachezaji wameanza kuadapt na wana train vizuri wakiwa wapo comfortable kabisa.
UBA TV, excellence is our signature.